DC, unazungumzaje kuhusiana na clip iliyotrend kwenye mitandao ya Zuchu ambayo pia ilionekana kama amegrafika kuhusiana na kati yake na mashabiki zake?
Yes, na pitia kurasa yangu nili post pia, we are not doing very nice. To be honest, hatufanyi kitu kizuri. Tufanye, tuletane ushindani kwenye mitandao, tushindane kwenye mitandao, lakini tusiaibishane on stage.
Mm.
Pale ule ugali wake ndio uko pale. Kwa sababu pale wewe ukifly, ukimpa vibe, akipata content akiposti, anapata hela, na sisi wengine huku tunapitia yeye tunapata maokoto. Lakini ukimvunja moyo kama vile ukimrushia makopo, disrespectful. Watu wa Mbeya wamenidisappoint sana. Na nina plan kuongea na mbunge, madam wetu Tulia Ackson ambaye ni speaker wa bunge lakini ni mbunge wa pale Mbeya mjini.
Yeah.
Tufanye namna wanasema tuirudie ile show. Ila waonyeshe love na mahaba.
Irudie kupitia Wasafi Festival, si ndio?
It doesn't matter hata Zuchu mwenyewe akienda pale, kwa sababu tupeane mabul, tuzomeane kwenye digital platform Instagram huku tuna mbul, tunamzomea, tunachangamsha kwenye mitandao. Lakini ifika hatua mpaka unachukua kitu unamrushia binadamu mwenzio, ile ni hatua mbaya sana.
Mm.
Unahisi mashabiki walifanya hivyo kwa sababu gani?
Sikupendwa mimi. It doesn't matter wao wameuziwa, wao hawajauziwa, lakini hawakupaswa kufanya hivyo. Si mangapi tunayafanya.
Lakini wanasema kwamba alijitabiria mwenyewe Zuchu.
It doesn't matter, yeye aliwaomba, anajua vibe mnayo kubwa, kwa hiyo we don't need to do 1 2 3 4 5 6. Aliwaomba kama mdogo wao. Alafu by the way, unaona mwanaume ana ndevu anamrushia binti kama Zuchu ambaye anajitafuta kwenye maisha yake, bado hajatoka kimaisha. Kwa hiyo mimi sikupendezwa. Mimi ni mtu ambaye napenda ushindani wa kwenye mitandao. Yaani mimi kwenye mtandao naweza nikakublast vibaya mno, lakini when it come about show, riziki yako, maisha yako, we have to respect him or her.
Uliona ile ishara ya kidole ambayo alionyesha?
It doesn't matter walimprovoke.
Okay.
Hata mimi wakiniprovoke sehemu naongea kitu kibaya. Hasira, binadamu tumeumbwa na nyongo. Kwa hiyo ukinipa hasira nitaropoka kitu kibaya. Kwa hiyo pale ni hasira. Mimi nimekuja, nimeacha shughuli zangu, nimemwacha mama, nimemwacha baba yangu, nimeacha ndugu zangu, nimeacha kitanda, nimeacha nyumba, nimeacha watu ninawapenda kuja kwako wewe katika mkoa wako kuimba na wewe. Leo unanirushia mawe na makopo. Watu wa Mbeya lazima tuonyeshe ule ubinadamu. Nimechefuka na watu wa Mbeya.
Umeongea vizuri sana, ulijaribu kumtafuta pengine kumpa moyo kama unavyoongea.
No, sijamtafuta, lakini nilichokuwa nimekifanya, mimi nataka kufunga safari kwenda Mbeya.
Mm.
Mimi binafsi nakwenda Mbeya.
Mhm.
Ujue tukio hilo tu.
Yes, nijue changamoto iko wapi. Sisi wote ni Watanzania, tunajenga nyumba moja. Tusigombee fito. Wengine wanasema oh, ameingiza. No, it doesn't matter. Mimi nikimpenda mzungu, wewe ukimpenda Mpogolo, mimi nikimpenda wa Mburahati, wewe ukimpenda wa Masaki, it doesn't matter. Kila mtu he or she is happy kwenye maisha yake. Kwa hiyo watu wa Mbeya wamenidisappoint na sio tamaduni zetu. Igeni watu wa Kigoma. Watu wa Kigoma wana upendo. Watu wa Kigoma tuna upendo vibaya. Umeshasikia msanii kenda Kigoma amerushiwa kitu?
Hata Mwanza.
Hata siku moja. Achana mambo. Tunaongea mambo ya Kigoma ndugu yangu. Unaweza kuniletea mambo ya Wasukuma tena?
Tulikuwa Mwanza wewe juzi wewe.
Asa DC
Ndio nakupa mfano, mimi nakwambia Kigoma.
Kwani Mwanza hujapokelewa vizuri au?
Nimepokelewa vizuri mahaba makubwa, lakini nimekwambia kuhusu Kigoma.
Mpaka unagaragara na
Asa DC unasema unaenda Mbeya unataka ukajua shida ni nini, utajua ni nani na nani waliofanya hivyo.
No. Yaani siende Mbeya kujua tatizo, nataka kuenda kufanya solution.
Mm. Mm.
Tuonyeshe love.
Okay.
Au watu waende kwenye page ya Zuchu, atokee mtu wa Mbeya aseme we are sorry for what happened.
Zuchu.
Okay.
Yeah, that's
Waseme tu hivyo, ambayo ita make sense kwake, atarudi atakuwa na morali na hope ya kufanya kazi. Kwa sababu imagine Zuchu anaweza kuimba kitu kizuri cha Mbeya? Hawezi, binadamu ana nyongo.
mm.
Na sio wote kama ukajua wote wanamchukia. Kuna watu they die hard fan wa Zuchu kule Mbeya, lakini hawakupata nafasi labda ya kuwa mbele.
Yeah, sure.
Na mimi si napata, ndio maana nimesema nataka niende Mbeya. Napata wakati mgumu sana kuamini wale walorusha mawe na makopo hawampendi Zuchu.
Yeah.
Pengine kuna kabila au tamaduni za watu furaha zao kurushia kitu.
Yeah.
Mfano kama sisi Kigoma, ile umepoa kufanya hivi, kuna mtu mwingine hapendi kushikwa hivi.
Mm.
Lakini mimi ni tabia ya watu wa Kazuramimba, umepoa ni kukubless, lakini kuna mtu mwingine ukimfanya vile anaruka, anaweza kukushtaki.
Mm.
Sasa nataka nijiulize tamaduni za Mbeya, pengine kurusha kitu, labda walikuwa wanarusha leso au kurusha nguo kumuonyesha kwa nakupenda, wakaona hana nguo arushe kopo. Ndio maana siwezi kuwajaji watu wa Mbeya, ila kama walifanya hivyo kwa makundi, tumwombe radhi. Atoke mtu mmoja wa Mbeya, kuna wasanii wa Mbeya wakubwa waje na logo Zuchu we are sorry, twende tukaweke comment pale 10,000, tukaweke comment 20,000, Zuchu afungue moyo wake.
Okay, sawa.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Okay, sawa.